Kocha msaidizi wa timu ya Yanga Afrika Juma Mwambusi amesema kuwa mchezo wao wa kwanza wa hatua 16 bora ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Zanaco Zambia utakaofanyika Jumamosi uwanja wa Taifa Dar es Salaam utakuwa mgumu kwa kuwa hawajawahi kuwafahamu wapinzani wao, ndio tatizo kubwa. Saidi Makala ameandaa taarifa.
Kauli hiyo ameitoa wakati akizungumza na waandishi wa habari kuelekea katika mchezo huo wa Jumamosi, ambapo amesema kuwa wamefanya maandalizi mazuri ya kuwakabili wapinzani wao, kwani hawawatambui, ni vigumu kucheza na Zanaco na hiyo ni kama mtoano kwao, hivyo wanajipanga kujituma vyema uwanja na kuutumia vizuri uwanja wa nyumbani.
Mbele yetu tunajua kabisa tuna mechi ngumu ambayo ni kama mtoano kwa sababu hatujaingia kwenye makundi, lakini kizingiti chetu kikubwa ni hii mechi ya Zanaco na tunacheza nyumbani. Kwa hiyo maandalizi yamekwenda vizuri, pamoja na majeruhi kama alivyozungumza katibu. Majeruhi wapo sasa hivi, wengine wamepona, wanaanza kidogo kidogo mazoezi. Hatujui siku mbili hizi watakuwa vipi.
Mwambusi pia akazungumzia wachezaji wake na hali zao.
Tumeona Ngoma amerudi, lakini hatujajua anaweza kwa sababu mechi ni mechi ya nani, tunaweza tukamkosa. Tunamwangalia Tambwe pamoja kwa na jeraha la mguu, lakini ameanza mazoezi kidogo. Kwa hiyo nasema hawa wachezaji wawili ambao wako asilimia 50 kwa 50, lakini Kamusoko nadhani atakuwa tayari kucheza kwa sababu maumivu yake yameweza kupungua kwa kiasi kikubwa.
Ombe wa Tanzania waje kwa wingi kama tulivyosema, kwa sababu hii ni fursa pekee ambayo tukipata matokeo mazuri imekuwa itaturahisishia kupata of course matokeo mazuri ya mechi ya marudiano.
Yanga wanaingia kwenye hatua hiyo baada ya kuitoa Ngaya ya Komoro kwa jumla ya mabao 5-2, ikishinda 5-1 mjini Moroni na kulazimishwa sare ya bao 1-1 jijini Dar es Salaam, huku Zanaco ikiitoa APR ya Rwanda kwa bao 1-0 iliyoshinda Kigali kufuatia sare ya bila kufungana mjini Lusaka. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Makala, Channel 10.